Watu wengi tunapenda kuishi katika ndoto zetu. Tunatamani kuzikamilisha ndoto zetu haraka iwezekanavyo. Huenda kuna watu wanatuvutia kufanya hivyo kama marole model wetu, au maisha tunayopitia yanatutia hasira ya kufikia ndoto tunazozitamani. Katika kuzifikia ndoto kuna mambo mengi ya kukatishana tamaa. Mara nyingine tunafikia mpaka hatua ya kuzima ndoto zetu, lakini jambo moja kubwa ni kutokukata tamaa. Leo naomba nikwambie ni kwa sababu gani hutakiwi kukata tamaa. Hutakiwi kushindwa kwa unachokipambania, hutakiwi pia kufanya ushindwe kwa kile unachotamani kuwa. Unatakiwa kufahamu mafanikio si jambo la siku moja. Mafanikio ni safari ya kupanda na kushuka, na ili uifikie ndoto yako ni lazima ujue kuna kuanguka sana ili ujifunze bila idadi. Vikwazo ni vingi, lakini havitakiwi kukukatisha tamaa. Unatakiwa kutambua mafanikio ya pupa ni stori ya kusadikika. Mafanikio ya pupa huwa yana madhara makubwa kuliko neno lenyewe mafanikio. Usione mtu kafanikiwa kwa haraka akakukatisha tamaa ya wewe kufika. Mafanikio ni process. Hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mafanikio yako yanaweza kuwa na maana zaidi ya unavyofikiria. Kuna muda mafanikio yako yanatafsiri maisha ya watu wengine kuliko maisha yako. Ukikata tamaa utafelisha watu wengi. Hutakiwi kukata tamaa kwa sababu hakuna jambo zuri linalokuja kirahisi. Utakapoleta uvivu wa kufanya jambo, basi nafasi za kushindwa ni kubwa. Vitu vizuri ni vile vinavyohitaji nafasi, muda, utulivu na pia uvumilivu. Ukiona hujafika, ujue hujajaribu mpaka mwisho. Historia nyingi za watu waliofanikiwa kufikia ndoto zao walijaribu wakashindwa mara nyingi. Walikatishwa tamaa sana ya kuwa hawataweza, lakini hawakukubali kukata tamaa. Walipambana kuhakikisha wanashinda na wanafikia malengo yao. Wewe ni nani ukate tamaa kwa jambo unaloliamini? Kwa wewe unayesikiliza makala hii, wacha nikwambie ya kuwa kukata tamaa ni udhaifu kamili. Kukata tamaa ni kirusi. Kukata tamaa ni saratani ya kukatisha ndoto zako za mafanikio. Tunaishi katika dunia ambayo kila mtu anaamini anachokiamini kwenye macho yake, kwenye mawazo yake na kwenye mafanikio yake. Ikitokea mtu haamini unachokiamini, atakukatisha tamaa ya njia yako, akiamini ukipita njia yake ndiyo utafanikiwa. Funga masikio na uamini katika njia zako, amini katika mawazo yako na amini katika imani yako. Kwa sasa wacha niweke nukta, ila kumbuka mafanikio ya kuifikia ndoto yako siyo rahisi. Komaa mpaka mwisho. Jina langu ni Spesho Kabwanga.